Mgeuzie. Anamwambia pole na uchovu baba. Asante. Jamani, inapendeza ipendezi? Anamvisha pale jamani. Wapi vigelegele? Asante. Wewe bibi harusi ana heshima huyo. Amefunzwa akafunzika bwana. Wewe. Asante. Wewe. Asante. Jamani, hata vigelegele msiniangushe. Wow. Haya, karibu niweze kupumzika. Mshike mkono. Mchungaji amekwambia usiachilie. Asante. Karibuni uweze kupumzika kwenye nafasi zilizoandaliwa. Anamnyanyua. Jamani, vigelegele. Jamani, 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 jamani. Inapendeza, ipendeze. Sana. Bwana wewe. Safi kabisa. Okay, basi tunaomba mtulie. Tunaomba mtulie kwenye nafasi zenu ambazo tayari zimekwisha kuandaliwa. Yetu rasmi kabisa. Na kabla ya kufungua naomba nimuite mwenyekiti ili aweze kuwa na maneno machache, alafu atamuita mchungaji kwa ajili ya kuweza kufungua sherehe yetu rasmi kabisa. Mwenyekiti tafadhali, karibu sana uweze kufungua. Vigelegele kwa mwenyekiti jamani, yuko vizuri. Mwenyekiti wa pande zote huyu yuko vizuri.
Imani shimwe. Kwanza awali ya yote nipende kuwakaribisha wote. Jamani, karibuni sana wote. Kabla sijasema au sijamkaribisha mchungaji kwa ajili ya kufungua sherehe yetu, niombe kila mmoja azingatie utaratibu ambao umepangwa. Usivunje utaratibu. Ukiambiwa kwamba eneo husika,
Na utukufu kwa matendo yako makubwa ambayo unaendelea kututendea. Tunasema asante kwa neema na kibali ambacho umetupatia toka asubuhi. Umekuwa pamoja nasi katika ibada ambayo imefanyika kanisani, mkono wako tumeuona. Jina lako Yesu libarikiwe, litukuzwe, maana ni jina lipitalo majina yote. Tazama wana wako, umekuwa pamoja nasi tulipoanza safari ya kutoka kanisani kuja hapa. Wema wako na fadhila zako tumeziona ukitenda kazi sana mapenzi yako. Sasa tunakualika Jehova katika sherehe hii Bwana, uwepo wako uende pamoja nasi. Husika kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na wale ambao wanasikia sauti hizi wanatamani kufika mahali hapa, ili baraka zako zikatufunike, mfalme wa amani. Tunajiunga mbele zako Bwana mabwana, tunahitaji neema yako ikiendelee kutuhudumia. Bariki sherehe hii, bariki kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, awe na amani kupitia jina la mwana wako Yesu. Amina.
basi kwa kibali hicho nitamke rasmi kwamba sherehe imefunguliwa. Karibuni wote, Mungu awabariki.
Jamani, vigelegele havitoshi. Hivi sherehe ingekuwa haijafunguliwa tungepiga vigelegele hivyo? Studio, naomba unitulize baba, usijali. Utapiga mziki kama hautapiga tena, si ndio? Najua uko vizuri. Sherehe oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika sherehe siku ya leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku mwanana, ni mchana mwingine mzuri kabisa wa Mr. and Mrs. Nalo. Kumbuka siku ya leo tutakuwa na yule mkali wa video na picha kali za mnato, anaitwa Jemedari Video Production. Punga mkono baba akuone. Huyo ni mtaalam. Kumbuka mapambo ya siku ya leo yamesimamiwa na Mr. Justin. Mr. Justin, punga mkono akuone. Huyo ni mpambaji wetu maarufu kabisa, anapatikana pale Kigoma mjini. Kumbuka siku ya leo Utakuwa nami MC wako, naitwa MC Felix, ukipenda niite kaka wa kilo asiyekuwa na maringo, amebarikiwa na Mungu ndio maana akaitwa hivyo. Asante sana. Basi ni wakati mwingine mzuri kabisa ambapo tunakwenda kupata huduma za waimbaji. Mko tayari? Mko tayari? Jamani, mbona mmepoa? Au kuna somo? Mnasikia njaa? Msijali. Msosi upo wa kutosha jamani. Si mnajua mambo yanalo si haba. Basi niombe kuchukua fursa hii niwaalike vijana kutoka Nyete Chini. Nyete Chini. Mko tayari?
Leo ni hatari jamani. Makofi kwa DJ. Yuko vizuri. Hao ni Yerusalemu wanakuja namna hiyo, wako vizuri.
Hey! Hapo sasa.
Sijasikia vigelegele kwao. Hey!
Mungu. Hapo twende. Asante. Kumbe imeisha. Asanteni sana jamani. Hii ni yaani, wakati namaliza kusema hivi nilijua Glory watakuwa wameshafika jamani. Glory Choir, tafadhali karibuni. Wakati baadaye
Kahaba, njoo tumpate Yesu. Na wewe mzinzi, njoo tumpate Yesu, njoo. Watetaji, waongo, wasengenyaji, njoo tumpate Yesu. Acheni vyote, sio kweli. Acheni tumpate Yesu. Na wewe unayeroga, unayewanga, njoo tumpate Yesu, njoo. Petro mwenyewe, Yohana, Yakobo walimpata Yesu, njoo tumpate Yesu. Acha vyote, acha, acha, acha. Kahaba wewe acha. Njoo tumpate Yesu. Glory Choir tumpate Yesu, Katanana tumpate Yesu. Hallelujah, twende.
tuwapigie vigelegele watumishi wa Mungu.
Ambayo mwanadamu hutenda, ambayo hayapendezi machoni pa Mungu. Ambayo mwanadamu hutenda, ambayo hayapendezi machoni pa Mungu, hayapendezi, hayapendezi machoni pa Mungu, wala hayo hayapendezi, wala hayo hayapendezi, hayapendezi, hayapendezi machoni pa Mungu, wala hayo hayapendezi, wala hayo hayapendezi.
Hapo sasa, wapi vigelegele? Hapo safi. Hao wanaitwa Glory Choir. Mambo ya SPC sio mchezo bwana.
Malaika duniani na mbinguni. Ndugu yangu, acha dhambi zako, acha kazi zako, tumtumikie Mungu. Hallelujah.
Hapo sasa. Hey! Hao ni watumishi wa Mungu. Wanafanya vizuri. Namna hiyo. Sawa. Vigelegele kwa watumishi wa Mungu. Wako vizuri. Asante. Vigelegele na makofi kwao. Jamani, wanapendeza wapendezi. Wanapendeza wapendezi. Vigelegele kwao basi. Jamani wako vizuri. Wanaimba hao. Hao. Wakitini. Wako vizuri. Wakiimba je?
Tunabarikiwa.
Asante. Mambo si hayo sasa. Sasa je?
Mungu Baba amewakubalia mbele ya macho yenu. Siku ya leo ni siku ya kuungana wapendwa hawa. Mungu Baba amewakubalia mbele ya macho yenu. Kweli. Mapenzi yake. Mungu Baba. Kufunga ndoa.
Story nyingi hapa.
Kaka yetu, dada yetu, hongereni, mmetimiza maagizo ya Bwana. Kaka yetu, dada yetu, hongereni,
Watumishi wa Mungu wanafanya vizuri. Namna hiyo.
Katika maisha yetu tukasimame imara katika neno la Mungu. Tunawaombee Mungu awalinde sana, kazidi kupendana katika maisha yenu, mkasimame imara katika neno la Mungu.
Twende. Wanaupiga mwingi hao.
Kaka yetu, penda sana mke wako, penda sana mke wako, penda sana umepewa na Bwana. Dada yetu, tii sana mume wako, tii sana mke wako, tii sana umepewa na Bwana. Kaka yetu, penda sana mke wako, penda sana mke wako, penda sana umepewa na Bwana. Dada yetu, tii sana mke wako, tii sana mume wako, tii sana umepewa na Bwana.
Wapi vigelegele?
Penda sana mke wako, penda sana mke wako, penda sana umepewa na Bwana. Dada yetu, tii sana mume wako, tii sana mume wako, tii sana umepewa na Bwana. Dada yetu, penda sana mke wako, penda sana mke wako, penda sana umepewa na Bwana. Dada yetu, tii sana mume wako, tii sana mume wako, tii sana umepewa na Bwana.
Wapi vigelegele? Hapo. Twende. Hapo. Hopu kwaya kutoka kata Ndala. Hapo. Wapi vigelegele? Jamani, nina furaha kubwa sana jamani. Yaani nina furaha. Wangapi wanatamani kuniona nikicheza? Wangapi? Nicheze nisicheze? Nicheze nisicheze? Mtaleta hela? Maana mimi nikichezaga ni hatari. Niko vizuri. Sasa DJ naomba unipe mziki. Alafu ukibarikiwa na mimi unakuja kunisaidia, si ndio? Wangapi wanakuja kunisaidia? Anza mwanzo. Wangapi wanakuja kunisaidia? Haya sasa mje kunisaidia sasa. Haya, twende kazi studio. Haya twende sasa. Wale watu wa kwetu wako wapi? Njooni sasa wale wa kwetu. Namna hiyo. Hey! Mko wapi vijana wa Yesu? Asante sana. Hey! Asante sana. Panga mstari sasa. Panga mstari. Hey! Asante sana. Asante sana. Hao ni vijana wa Yesu bwana. Hey! Watoto wa mjini hao wako vizuri. Wanaweza hawawezi?
Maandiko yanasimulia
Vigelegele kwao. Hey! Twende hapo. Watoto wa mjini oye! Hapo sasa. Twende hapo. Jamani, mambo ni bulbulu. Jamani, wanaweza hawawezi? Wapi vigelegele kwao?
Utawajua tu. Watoto wa mjini utawajua. Watoto wa mjini oye! Hapo. Safi sana.
Nimeiona hiyo, nimeiona hiyo.
Safi sana.
Wacha.
Kama una furaha piga vigelegele.
Wengine wamenuna.
Unaona sasa? Mambo si hayo.
Ndio hayo.
Hapo. Atasimaliza huyo. Unigawie. Usisahau kunigawia bwana.
Nani hiyo? DJ nimtishe.
Mko vizuri. Jipongezeni basi kwa makofi. Vigelegele kwao. Tunaendelea.
Hii bado time.
Mwambie jirani yako bado tunaendelea.
On the time.
Na show hatujamaliza.
Bado.
Alafu wewe hela nimesema uniletee mimi, amekupa wewe, utanigawia, si ndio?
Hiyo ya DJ.
Utanigawia.
Hiyo ya DJ hiyo.
Sherehe.
Iko sawa.
Basi ni ule wakati mwingine mzuri kabisa ambapo studio, naomba unitulize. Usipige mziki wakati naongea, sawa? Ni wakati mwingine mzuri kabisa ambapo tunakwenda kwa ajili ya utambulisho. Utambulisho, niombe maharusi wetu waweze kusogea hapa mbele kidogo ili kuweza kutambulisha familia zao na kila kitu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Maiki nyingine kama ipo tafadhali naomba isogee mahali hapa. Leo ni siku yako mama. Haiwezi kujirudia tena. Asante, asante sana studio. Studio, asante studio. Sherehe oye! Jamani, maharusi wetu wamependeza sana. Yaani bwana harusi ni bonge la handsome boy, alafu bi harusi wetu ni bonge moja la cute. Jamani, bibi harusi mmemwona? Yuko vizuri. Jamani, yani wa mke hawampigi hata vigeregere. Jamani, hata kwa mwaneno. Basi kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe bwana harusi wetu ambaye ndiye mfalme wetu wa siku ya leo aweze kuanza kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nachukua nafasi hii kwa ajili ya kutambulisha ndugu na jamaa wanaonizunguka pia na ambao tumeambatana kwenye sherehe hii. Bwana Yesu asifiwe tena. Nachukua nafasi hii kumtambulisha baba yangu na mama yangu mzazi, popote pale walipo wawapungie mkono.
Piga vigelegele kwa wazaa chema.
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kumtambulisha wangu wa moyo, wa roho.
Asante.
Yaani wakati ninaelekea huko kwenye mahangaiko, nimetembea, yani kadi mnavyojua kwamba dunia ina pande kuu nne.
Bado hujamaliza. Asante. Ehe.
Wakati nikienda kwa vile vipande vidogo vidogo, nazunguka nazunguka, nilikosa kote.
Wacha bwana.
Nikaambiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu nilimwomba Mungu, rudi nyumbani, panaitwa Kigoma Magharibi, sijui Kaskazini, kwa vile vipande vyake.
Asante. Ehe. Asante sana. Wacha bwana.
Nikazunguka, nilipofika Kigoma, nikafika mjini Kibirizi, sikuona.
Ehe. Asante.
Mwasenga sikuona.
Jamani, hata vigeregere.
Nikaja Bitale, sikuona.
Kabisa.
Kufika Mkongoro, nikaingia sokoni, sikuona. Nikasema ngoja niende kutafuta.
Unaendelea kutafuta. Asante.
Nikaenda uwanjani kucheza mpira.
Bwana wewe.
Natoka uwanjani nikasema ngoja nikaoge mtoni.
Ehe. Ehe.
Wakati naenda mtoni nikamkuta Malkia wa moyo anapalilia.
Wacha. Ehe. Wacha. Ehe. Jamani, Upiga mwingi kwa kweli.
I say, ngoja nimsifie kidogo. Nimkuta napalilia ndizi.
Asante. Ni mchapakazi huyo. Ni mchapakazi huyo.
Sasa kwa watu wengine mnaweza mkafikiria tofauti. Ila ngojeni niwaambie, ile ndizi nishakula.
Asante.
Sababu nililetewa kama zawadi.
Asante.
Nashukuru. Na pia nachukua nafasi hii kuwatambulisha wazazi wangu wa kiroho.
Ngoja kwanza. Umemsifia yani hadi ukasahau kumuonyesha. Yawezekana unamsifia yule kule, yawezekana ni yule pale, sasa hawajamuona. Jamani. Jamani, msione hivyo, ni raha zimezidi hizo. Yaani bwana harusi studio.
Huyu ni mrembo. Huyu ni mrembo pia ni mzuri.
Asante.
Yaani moyo wangu ni mwemwele. Sasa kwa sababu ya hiyo furahi kwa dia.
Sawa. Jamani.
Jamani, kwa jina naitwa Edina, namtambulisha, naombeni wapungie mikono.
Asante. Wewe Dina we. Jamani, yani jamani subiri kwanza. Yaani hapo bibi harusi kama alikuwa anapima kilo 50, leo anapima 90. Yaani sio kwa kusifiwa huko jamani. Hata wewe ukisifiwa unajisikiaje? Sasa endelea baba.
Asante. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi wangu
Asante.
ambao wamenifikisha mengi mbalimbali.
Wazazi wa kiroho wewe, piga vigelegele kwao. Hao ni watumishi wa Mungu, wako vizuri kabisa.
Maombi yao yamenifikisha mahali hapa.
Safi.
Pia nachukua nafasi hii kuwatambulisha bibi zangu pale walipo. Naombeni wapungie mkono.
Mabibi oye. Barabara mugabo. Ngayo ngayo.
Pia nachukua nafasi hii kuwatambulisha mababu zangu pale walipo, naombeni wapungie mkono.
Mababu. Mababu oye, asante sana. Wale kule wako vizuri. Alafu wamependeza sana.
Asante. Jamani, natoa nafasi kidogo, MC utanisamehe kwa kuchukulia muda.
Haina shida baba, leo siku yako, bila wewe tusinge kuwepo hapa.
Na kaka zangu
Endelea tu.
tumboni kwetu tulizaliwa wanne.
Asante.
Tulizaliwa nane. Wa kiume wanne, wa kike wanne. Sasa kwa hao wa kiume wana nafasi mbili mbili kwangu. Wa kwanza ni babu yangu Mzee Nikodemu, naombeni wapungie mkono.
Nikodemu, oh. Yuko vizuri.
Pia ni kaka yangu.
Kaka kijana huyo. Yuko vizuri. Ni mzee Nikodemu lakini bado yumo.
Pia napenda kumtambulisha kaka yangu pale alipo na ni babu yangu Moses.
Moses. Moses huyo. Haya sasa. Twende hapo. Moses. Wewe. Wapi vigelegele kwake? Kaka yuko vizuri huyo.
Asanteni. Nachukua nafasi hii kumtambulisha watatu kati yao anaitwa babu yangu Nikolaus, pia ni kaka yangu.
Nicholas wapi? Ni dereva huyo bwana. Vigelegele kwa dereva. Yuko vizuri. Huyo ni dereva mwenye leseni ya chuma huyo. Leseni yake ni ya chuma. Tuendelee.
Asanteni. Napenda kuwatambulisha bibi zangu ambao na ndo dada zangu. Kwa watu wanne, lakini wawili ndiyo bibi zangu. Lakini wawili hao wawili, mmoja ni dada yangu, mwingine ni pacha. Tawafafanua tu. Wa kwanza anaitwa Yudis,
UDC. Dada huyo.
wa pili anaitwa Mbonee.
We. Dada huyo.
Hao ni dada zangu na ni bibi zangu.
Asante.
Nachukua nafasi hii kumtambulisha dada yangu anaitwa Agnes.
Jina la Kiingereza hilo. Agnes Megwa. Hey. Hey. Mambo ni fire.
Napenda kumtambulisha pacha wangu Dada yangu, yaani alivyotoka yeye, wengine wakapita pita, lakini Mungu akapenda na mimi nikafika.
Asante.
Nilivyofika ndo nikampata huyu, na maombi yake alifanikisha.
Alafu ndio maana mnafanana.
Naombeni wapungie mkono.
Dada huyo. Jamani ni sawa aseme ni pacha wake au mnaonaje? Wanafanana kabisa.
Lakini jamani, kwetu sisi tulipata upendeleo na kaka wengi. Naombeni nitamtambulisha mama yangu mdogo pale alipo, ambaye ni mama yake na Sara. Naombeni wapungie mkono.
Mama mdogo oye.
Sawa. Kuwatambulisha dada zangu ambao wanazaliwa na mama mdogo huyo, wawapungie mkono.
Madada oye.
Pia anachukua nafasi hii kuwatambulisha na kaka zangu wote wanaozaliwa na mama mdogo wapungie mkono.
Makaka oye. Asante sana.
Jamani, nina mashemeji zangu ambao wameolewa nyumbani na kaka zangu na babu zangu. Pia watakuwa madada zake wakubwa na mke wangu.
Asante.
Naombeni wawapungie mkono.
Mashemeji oye.
Asanteni. Nachukua nafasi hii kuwatambulisha shemeji zangu ambao wamewaoa dada zangu, popote pale walipo wawapungie mkono.
Mashemeji oye. Asante.
Asante. Nachukua nafasi hii kuwatambulisha mashangazi zangu wote popote pale walipo wawapungie mkono.
Mashangazi oye.
Asanteni. Nachukua nafasi hii kuwatambulisha baba zangu wadogo na wakubwa upande wa baba ambao wanatokea kwa kina baba, wapungie mkono. Nachukua nafasi hii kumtambulisha mjomba wangu popote pale alipo, apungie mkono.
Mjomba yuko wapi? Yule kule. Safi. Asante, endelea.
Asanteni. Nachukua pale walipo wapungie mkono.
Mabinamu oye. Jamani, subiri kwanza studio. Jamani, yaani mtu amenyang'anywa mme alfu anashangilia. Mabinamu mko vizuri. Mabinamu oye. Haya, asante.
Nachukua na kuwatambulisha majirani zangu wote wa Mkongoro wapungie mkono.
Majirani oye.
Nachukua nafasi hii kuwatambulisha wanakwaya wote kutoka Kibirizi katika kanisa la FPCT wapungie mkono.
Waimbaji oye. Wale kule wako vizuri. Wamependeza.
Nachukua nafasi hii kuwatambulisha majirani zangu wa Kibirizi ambao pia wamechangia kunilea wapungie mkono.
Watu wa Kibirizi. Safi sana.
Asante. Nachukua nafasi hii kuwatambulisha mabesti zangu popote pale walipo wapungie mkono.
Besti oye.
Jamani, nyumbani tuna watoto wote wa kaka zangu wote, naombeni msimame mwapungie mkono.
Watoto oye.
Asanteni.
Mmepata mamdogo. Mmepata mamdogo bana.
Asanteni. Naona watakuwa wameisha, lakini natoa nafasi kwa mtu mmoja. Na kaka zangu wapo wawili ambao wanazaliwa na baba yangu mdogo Sauli. Naombeni popote pale walipo wapungie mkono.
Makaka safi sana.
Wa mwisho ni rafiki ambaye tunafanya naye kazi barabarani. Naombeni popote pale alipo apungie mkono kama yupo.
Yuko wapi? Yule kule. Yuko maili 110. Asante.
Asanteni, nashukuru.
Sherehe oye! Jamani, mambo kati ya utulivu, si ndio? Tunakwenda kusikia ile sauti nyororo. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Ile sauti ambayo Bwana Nalo alipoisikia akasema hapa hapa. Karibu sana mama, ni zamu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hey. Studio naomba utulie. Endelea.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu popote pale walipo, wapungie mikono.
Wazazi oye! Vigelegele kwa wazazi basi. Wazaa chema hao.
Napenda kuwatambulisha dada zangu popote pale mlipo, tupungie mikono.
Madada oye!
Napenda kuwatambulisha kaka zangu popote mlipo, hai kwenu.
Makaka asante.
Napenda kuwatambulisha binamu zangu popote pale mlipo, tupungie mikono.
Mabinamu mko wapi? Mko vizuri, hakuna aliyonyang'anywa mke. Hongereni sana.
Napenda kumtambulisha dada yangu wa kwanza kabisa popote pale alipo, tupungie mkono.
Studio. Dada huyo. Studio naomba utulie baba.
Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa wote popote pale mlipo.
Mama wakubwa. Mama wakubwa oye!
Napenda kuwatambulisha shemeji zangu popote pale mlipo, mtupungie mikono.
Mashemeji mko wapi? Asante. Endelea.
Napenda kuwatambulisha wanangu, watoto wa dada zangu walipo, watupungie mkono.
Watoto wa madada. Alafu mnafanana, mko vizuri.
Napenda kuwatambulisha wadogo zangu popote pale mlipo, tupungie mkono.
Wadogo oye!
Napenda kuwatambulisha wajomba zangu popote pale mlipo, tupungie mkono.
Wajomba mko wapi?
Asante.
Umemaliza? Asubiri kwanza, subiri. Jamani, bibi harusi amemaliza hajamaliza? Bibi harusi anasema amemaliza. Anasema amemaliza. Bado nani? Bado nani? Bado nani? Studio naomba utulie kwanza baba. Bado nani? Sasa wanasema hivi, furaha imekuwa kubwa sana kiasi kwamba yani hajasahau jamani, ilikuwa tu ni style tu ya kusuguia ili wasikie, alijua kama lazima mtasema tu kwamba bado, si ndio? Ndio maana akaona ngoja niwaache kwanza niwasikie kwanza. Haya mama, karibu, uwanja ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu wa kiroho popote pale mlipo, mpungie mkono.
Wachungaji oye! Watumishi wa Mungu hao, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Napenda kuzileta kwa zangu mbili zote natumika kwa Agape na vijana, tupungie mikono.
Agape na vijana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Napenda kumtambulisha barafu wangu wa moyo,
Asante sana jamani. Na hili joto. Yaani na hili joto, hiyo barafu acha kabisa, inapoza vizuri.
my oxygen.
Oh jamani jamani. Alafu niwaambie, unajua maana ya oksijeni? Yaani bila oksijeni huwezi kuishi duniani. Yaani bila huyu hapa, yeye hawezi kuwepo.
Yaani namaanisha kamati yangu ya kila kitu.
Asante.
Pungie mkono.
Studio naomba unitulize jamani. Vigeregere kwa bwana harusi.
Napenda kumtambulisha besti yangu kipenzi, apungie mkono.
Besi oye.
Asante.
Umemaliza? Yaani ukasahau kumtambulisha DMC. Jamani ni hatari. Hawa maharusi wetu ni hatari hawa. Sherehe oye. Basi niombe baada ya kuwa tumetambulishana familia zote mbili kujua huyu ni nani, nani ni nani, ili kuonyesha kwamba sisi wote ni kitu kimoja.
Naomba tuje tucheze kwa pamoja, tufurahi, tutambuane vizuri. Wakati namaliza kusema hivyo, studio weka mziki, halafu familia zote mbili tutakuja kucheza kwa pamoja tukipongezana na kadhalika. Studio twende kwa pamoja. Namna hiyo sasa. Haya sasa, ni muda wa kupongezana sasa. Familia oye! Wacha wewe. Safi. Twende. Wapi vigelegele? Leo ni siku ya furaha. Yesu ni familia zote mbili. Wanasema karibuni kwetu. Watafute mzigo taratibu wakati unapokwenda kupumzika, wakati huo tukijiandaa pamoja na kusoma neno la Mungu. Watafute mziki wa taratibu wapumzike hapo taratibu. Wakati huo Glory Choir pamoja na Hope, tafadhali tunaomba muingie upande huku, mnahitajika. Glory Choir, sherehe hadi sherehe hadi wewe studio niache. Sherehe hadi sherehe hadi wewe. Asante, inapendeza kweli kweli. Watu wa Mkongoro mko vizuri, halafu mmempendeza kweli kweli. Basi ni ule wakati mwingine mzuri kabisa ambapo tunakwenda kusikiliza neno la Mungu ambalo itakuwa ni msingi wetu wa siku ya leo, halafu tutaendelea. Niombe karibu mtumishi wa Mungu kutoka Katandala uweze kumwombea mhudumu wetu.
Ndio saa ambao tunaenda kusikia neno la msingi kwa ndoa hii ya leo. Tunakualika Jehova, tunapoenda kusikia neno hilo, wewe ukaa pamoja na sisi mahali hapa. Yesu, tunapokabidhi kwako katawale. Mtumishi wako anaposimama, nenda kumpaka mafuta, yeye akawa chombo tu, sauti katoka kwako. Asante kwa machache utafanya, ni kwa jina lako Yesu tunakushukuru, amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Wakati anakuja baba mchungaji, vigeregere kwake na makofi. Makofi hayatoshi kwa mtumishi wa Mungu. Haya. Asante sana.
Ambayo Mungu ametuwezesha na Mungu ametufanikisha sote kwa pamoja na kuona vema kwamba tukusanyike katika nyumba hii ya mtumishi wake ambaye ni Robson Chobagaye, kwamba tuweze kusherehekea pamoja. Tunayo furaha wote. Amen. Niombe nikuletee neno la Mungu, na wakati tunatafuta mahali gani tusome kwenye maandiko matakatifu, niombe unisikilize vizuri. Kitabu chetu cha msingi kitakuwa kitabu kile cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Hapo ndipo tutakaposimama. Na wakati huo niombe maiki ya pili ije hapo mezani kusudi msomaji aweze kunisomea. Nafikiri msinge kanayo hiyo ingekuwa vizuri. Kule haikosekani nafikiri. Ingekuwa vizuri wewe tuko ambaye ametupatia nafasi hii na ambaye ameona vema mkutano huu uweze kuwepo mahali hapa tukisherehekea ndoa ya vijana wetu wawili ambao wamefunga pingu za maisha, na baada ya kufunga sasa sisi sote tunakuwa kama mashahidi. Tunasherehekea kwa kuona kwamba kumbe kimefanyika jambo hili, na jambo hili kwa kuwa limefanyika tufurahi pamoja nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Jambo la pili, Ninawashukuru wote ambao wamehudhuria na wote ambao wamefika kwa jambo hili, lakini zaidi ya yote niwapongeze maharusi wetu wote. Mungu awabariki na hongereni sana. Amen. Nataka kuzungumza jambo moja tu. Mtumishi wa Mungu nisomee, hapo ndipo nikupe kichwa tunachozungumzia.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watu hao ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatana kwa habari moja.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuzungumzia mtu mmoja ambaye jina lake maarufu anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndiye anayetaka kuzungumzia habari zake katika mkutano huu, wakati tukisherehekea, tukiendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuweka vizuri na kupata vinywaji mbalimbali pamoja na chakula kwa jioni hii kwenye sherehe hii. Sasa tupate habari zinazohusiana na huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo kama Biblia ilivyosema na inavyoonyesha, yeye alikuwepo tangu mwanzo, na baada ya kuwepo tangu mwanzo hakuwepo tu katika dunia hii, alikuwepo hata mbinguni. Na si kitu peke yake, yeye ambaye ni Yesu mwenyewe tunasema ndiye mwana wa Mungu, lakini pamoja na kusema ndiye mwana wa Mungu, ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 22 hadi mstari wa 31 inatuelezea wazi kwamba hata kabla misingi ya ulimwengu haijakuwako, Yesu Kristo alikuwepo. Si kwamba ni pale ambapo tumeangalia kwenye Agano Jipya kwenye kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 2 na mstari wa 21 ambapo atuambia Mariamu alichukua mimba na baada ya kuchukua mimba akamzaa mtoto, na yule mtoto akamwita nani? Akamwita Yesu. Na baada ya kumwita Yesu kwamba ikaanzia hapo, haikuanzia hapo. Hapo anataka kujidhihirisha katika mwili ili tumuone, ili tujue kwamba kumbe Yesu yupo, na kwa kuwa Yesu yupo ameweza kutokea katika hali ya mwili. Lakini wakati ule jina lake kubwa aliitwa Neno. Na Neno ni neno wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno wa Mungu mwenyewe. Kwa mapema aliitwa Neno. Na huyu Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye yuko katika nafsi ngapi? Tatu. Na katika hizi nafsi tatu hana tofauti na wewe. Hata wewe mwenyewe uko katika nafsi hizo tatu. Kwanza una mwili, ndio maana tunakuona uko hapo. Hallelujah. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sijui kama wale mmechelewa, maana naona kweli kimya. Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuona hapo. Tunakuona kwa sababu uko katika mwili. Ila ungekuwa sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya roho, tusingekuona kwa macho haya, mpaka tungeingia kwenye ulimwengu mwingine. Lakini sivyo peke yake, una utashi, kwa lugha nyepesi, nafsi. Kwa unayo nafsi, na wewe moja kwa moja umeumbwa sawa na mfano wa nani? Wa Mungu wetu. Na kwa kuwa umeumbwa sawa na mfano wa Mungu wetu, kwa wewe nawe pia uko katika mambo matatu ambayo yamekaa katika nini? Umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaye Mungu mwenyewe ambaye ni Baba, lakini tunaye neno lake ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini pia tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye anaitwa Roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maiki naenda hivi hivi. Pamoja na hayo, kama alivyo Yesu Kristo, nitaka tu sichukui muda mwingi na muda mrefu sana, hapana, naenda kumaliza muda si mrefu, lakini nachotaka kuonyesha kwamba unisomee Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 22. Hapana, 30, nianzie 30, anzia 30. Mithali 8:30. Maiki iko hivi hivi, sasa wafanyaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:30 Inasemaje? Mstari wa 31. Tuone kwamba huyu Yesu alikuwa nani. Tutaka kumzungumzia Yesu. Kuna wengine Yesu wameona kama ni kisanamu fulani fulani. Kwa wengine Yesu wameona ni kama jina la mtu, kama yule aliyotokea kule Kenya, Tongareni. Lakini pia kwa wengine Yesu anataka kumfananisha na Yesu aliyetokea Marekani miaka fulani iliyopita. Lakini huyu tunayemleta sio huyo, anaitwa Yesu Kristo. Karibu.
Mithali ile 8 na mstari wa 30.
Biblia inasemaje?
Ndipo nilipokuwa pamoja naye
Hizi ni habari zake Yesu mwenyewe anajitaja, anasema ndipo alipokuwa pamoja naye nani? Mungu.
kama stadi wa kazi,
Sikia, akiwa ni stadi. Tunaposema stadi tunamaanisha fundi ambaye na ujuzi. Ukisoma katika Biblia inayoonyesha Kiswahili cha kisasa inatuelezea wazi kwamba Yesu alikuwa ni fundi. Kwa hiyo na yeye wakati Mungu anaumba alikuwepo. Malizia 31.
nikifurahia dunia ilivyokaliwa na watu.
Akifurahia, sehemu nyingine alizungumza akifurahi siku zote, lakini si kufurahi siku zote tu peke yake, akifurahi pamoja na dunia iliyokaliwa na sisi, yani wewe na mimi. Sasa tusiende mbali, tumalizie kitabu cha ya Yohana 14 mstari wa 6. Lengo kubwa liko hapo. Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Biblia inasemaje?
Yohana.
Kuwepo tangu zamani, si kwamba ametokea siku hizi. Hapana, yeye alikuwepo toka zamani. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6 anasema yeye ndiye njia ya kweli na ya uzima, hakuna mwingine. Karibu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia nyingine. Wewe mwenye macho mawili kama ya kwangu, mwenye masikio mawili kama ya kwangu, tena mwenye miguu miwili na mikono miwili kama ya kwangu, itakayoweza kutufanya tufike mbinguni kwa Mungu wetu, hakuna isipokuwa ni kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake. Si kuamini vitu vingine, si kuamini mambo mengine, si kuamini vinyangaragata vingine. Hapana, ni kwa kuliamini jina la Yesu Kristo peke yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimwamini Yesu Kristo, hapo kwenye mbingu ya Mungu wetu aliye hai tutaikanyaga, maana yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye ameruhusiwa kwamba kupitia Yesu tuingie kwenye mbingu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usisikilize zile propaganda za duniani, zile propaganda ambazo tunazisikia huko nje, wengine wakisema yuko Yesu si bali Yona, si yupo Yesu bali nani, si yupo Yesu atongaleni, si yuko nani. Hapana, tunaye 12:46 26, samahani, 12:26. Sikiza tumalize hapo. Wakati tunaendelea kumaliza,
Biblia inasema Yohana hiyo 12 na mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na
Kama mtu anataka kumtumikia Yesu Kristo, anataka kumtumikia Mungu wetu aliye hai, na amfuate.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Mtumishi wake, yani wewe na mimi tukimwamini ndipo tutakapokuwa. Kwenye kitabu kilichotoka cha Yohana 14 mstari ule wa kwanza kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Asante. Mna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia mapema.
Mengi.
Kwa kila aliyemwamini Yesu Kristo sharti amfuate. Na tena kule mbele amesema hivi, ajikane. Yako mambo ambayo tunapaswa kujikana, ni sharti tujikane nayo. Tukijikana nayo, ukweli.
Nikwambie mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu ambaye uko mahali hapa, tutafika mbinguni. Tusipojikana kuifikia mbingu itakuwa ni ndoto, na jehanamu inatu. Hata mabibi harusi na bwana harusi wasipomwamini Yesu Kristo, ukweli mbingu hiyo hawezi kuingia. Na maishani mwao tulishazungumza vizuri kwenye semina, tumezungumza vizuri kwenye wosia, tumezungumza vizuri kwenye mambo yote kwamba sharti waendelee kumwamini Yesu na waendelee kukaa na Yesu, na kwa vyovyote vile mbinguni wataingia.
Amen.
Mungu atubariki sote na Mungu atupiganie sote.
Amen.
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 Amen. Na upewe sifa Mungu wetu zatoshaye. Ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Watumishi wako wa kike na wa kiume ndio hawa ambao tumeshuhudia ndoa hii iliyofungwa katika mchana katika kanisa la FPC Mkongoro.
Asante kwa neno lako ambalo ni chakula cha roho. Asante kwa mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, wewe ni uwezo wetu.
Bwana uketie palipo juu, wametulia vizuri walikuwa wote hawa.
Baba, tunasema asante kwa ajili yako zuri.
Nami nimenena neno lako Bwana kama vile ulivyokusudia.
Utukufu wako Mtakatifu, jina lako.
Tumelitangaza jina lako Yesu, nawe kupitia Roho wako Mtakatifu ukaendelee kulipanda katika mioyo ya watu wako hawa, ili kwamba kila mmoja akafikirie toba na hatimaye aweze kuingia kwenye mbingu yako, ili utakapokuja kulichukua kanisa lako tuwe miongoni mwa watu ambao tutaondoka nawe.
Maana ni Mungu uliye Asante kimbilio langu na msaada wetu. Baba, neno lako likawe faraja juu ya maisha yetu. Neno lako liwe faraja juu ya maisha yetu. Baba, ninakushukuru na kutukuza kwa sababu ya Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Baba, asante kwa sababu ya wema.
Ninakusihi nikiamini ya kwamba uweza watosha, nikikushukuru katika ile neno lako hilo, ni katika jina lako Yesu, amen.
Asante kwa neno lako zuri. Asante kwa chakula chako kizuri. Asante mfalme wa amani. Amen.
Amen. Atubariki.
Na bibi harusi wasogee hapa. Bibi harusi na asante, asante sana studio. Studio, asante. Sherehe oye! Sherehe hadi mmechoka. Sherehe hadi wewe. Jamani, huyu bwana harusi wetu anaitwa Mr. Nalo. Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza?
Sasa huyu bwana harusi kama mlivyoona, hii suti yake imetoka Uturuki. Hii suti kama mnavyoiona, shati limetoka Marekani. Hii tai imetoka hapo karibu karibu tu Sweden. Basi huyu bwana harusi ana watu wengi, si ndio? Ana watu wengi, ana marafiki zake, ana baadhi ya ndugu zake, watu wake wa karibu. Wangapi ni marafiki wa bwana harusi? Punga mkono juu. Basi kama wewe ni rafiki wa bwana harusi, tunaomba usogee hapa mbele. Marafiki wote, watu wake wa karibu na bwana harusi, tunaomba msogee hapa mbele. Ndugu zake wa karibu, marafiki wa bwana harusi, mko wapi? Wanasema wataka mziki wa kuchangamka. Ehe, wameanza kuja sasa. Wako wapi? Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sasa. Hao ni marafiki wa bwana harusi. Hata dada zake, kaka zake, mnaweza mkaja. Karibuni. Karibuni sana. Safi sana. Namna hiyo. Hao ni watu wake wa karibu bwana. Wanapendeza wapendezi. Asante sana. Asante studio. Asante studio. Jamani, wameisha? Bado baba hatujamaliza, njoo kwanza. Jamani, hongereni kwanza, mmependeza sana. Mko vizuri. Mko na bonge la mtu. Bwana we, anapendeza apendezi. Vigeregere kwake basi. Sasa jamani, kama mnavyomuona huyu ndugu yetu ameoa, si ndio? Ameoa na kwenda kuanza maisha mapya kabisa, si ndio? Kwa hiyo sisi kama rafiki zake, ndugu zake wa karibu, inabidi tumsupport, si ndio? Tumsupport ili apate chochote cha kuanzia maisha, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mnamwachaje? Mtamwacha vizuri? Nyinyi mna hela bana, watu wa Mkongoro mna hela. Studio waache vizuri sasa. Haya, mwachieni sasa bwana harusi. Wape mziki wamwache vizuri. Weka mziki sasa. Sasa je, si hizo mnamwacha vizuri. Na wengine waongezeke sasa. Marafiki zake na bwana harusi wako wapi? Wako wapi sasa? Njoni tumsapoti bwana harusi. Asante. Hiyo hiyo. Wako wapi? Wameisha. Asante sana. Kuangusha madola. Safi. Bado wanakuja wengine. Wako wapi? Asante studio. Studio asante. Asante sana studio. Bado hawajamaliza. Wengine wako wapi? Bado nafasi ipo. Angusha mziki baba. Wanasema wanataka kuja kwa mziki. Wako wapi? Bado dakika moja. Bado wanakuja. Asante. Namna hiyo. We. Safi. Bado dola zinakuja. Asante. Cheza cheza. Wako wapi? Asante sana studio. Asante studio. Sherehe oye! Sherehe! Sasa studio, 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 studio. Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa ni zamu. Unaitika sasa ni zamu. Sasa ni zamu ya bibi harusi. Watu wake waingie kati, walete hela. Sasa ni zamu. Asante sana, nadhani mmenielewa. Sasa nahitaji kuona marafiki zake, ndugu zake wa karibu na bi harusi wetu wa siku ya leo. Kwanza bi harusi anapendeza apendezi? Unajua hii sherehe imetoka wapi? Unataka kujua imetoka wapi? Imetoka India hii.
Yuko vizuri bibi harusi. Hebu wapungie mkono kwanza marafiki zako na ndugu zake. Jamani. Haya, wako wapi? Wanataka kuja kwa mziki. Studio, wape mziki wakati wanakuja sasa. Wamuache vizuri ndugu yao. Familia bi harusi na asante vizuri. Hebu mwache vizuri sasa. Mtoto wenu anakwenda kuanza maisha. Namna hiyo. Haya, tulete sasa. Namna hiyo. Wako mke oye! Jamani, wanaweza hawawezi? Asante. Haya, tumwache vizuri sasa. Tumwache vizuri sasa bi harusi yetu. Ndio tunamwaga hayo hivyo. Haya, tumwache vizuri. Studio, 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 studio. Studio. Studio, studio, asante. Wako mke oye! Jamani, alafu wako mke wako wengi. Yaani ningekuwa mimi nipo upande wa bwana harusi, nisingekubali. Lazima ingerudiwa tena. Jamani, wako vizuri. Haya sasa. Mdogo wenu anaanza kuanza maisha mapya, si ndio? Kwa hiyo lazima mumsapoti, mumwache vizuri, si ndio? Najua mko vizuri. Alafu hela mnazo, mnalima nanasi. Haya, fundi mitambo wape mziki. Haya, mwache vizuri sasa, tukombe muda. Haya, twende sasa. Namna hiyo. Twende. Agape mnahitajika. Kwaya ya Agape na vijana nyote mnahitajika huko wani. Safi sana. Wako mke oye! Safi sana. Anataka kumwacha kijana wake vizuri. Namna hiyo. Wako mke wako vizuri. Yaani leo haiwaumi kama mmejiona miondoko. Wako mke oye! Sawa. Inarudia sasa. Anakuja dada mtu. Dada mtu anakuja sasa. Anakuja dada mtu. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Inarudiwa sasa. Wakwambe anakuja. Inarudiwa sasa. Haya sasa tumwache vizuri. Studio kwanza. Studio, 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 studio. Ngoja kwanza. Wanasema hawakubali kushindwa. Kwa hiyo wanakuja kumwongeza bwana harusi. Haya, twende kazi. Haya, tumwache vizuri. Wakati tunacheza tunakumbuka kumwacha vizuri. Haya, tumwache vizuri sasa. Asante. Bado hazijaisha. Bado hazijaisha. Madada oye! Asante. Jamani, wanakuomba piga makofi sasa. Safi. Bado zinakuja. Hata kama ni jirani yako unakuja, unaleta fursa ya kwako. Asante. Wewe. Jamani, wanaweza hawawezi? Vigelegele kwao. Bado zinakuja. Asante. Haya, asante sana studio. Asante studio. Asante studio. Anaanza namna hiyo. Wewe. Safi. Tunaruhusiwa kuelekea madola dola. Inakuwa na bariki sana. Safi. Unaona mastaili hayo sasa. Wewe. Jamani, tuache wivu. Hasa vigelegele.
Gelegele basi jamani. Wakati huo tunajiandaa kuleta madola dola. Oh, ona mastaili yao. Wewe chapa, twende, chapa. Namna hiyo. Wanapendeza kwa kweli. Hey! Sawa. Jamani wako vizuri. Wanaweza hawawezi? Wanaweza hawawezi? Kama wanaweza waangushie madola dola. Hao ni vijana hao. Hey! Namna hiyo. Wewe, jamani, hata vigelegele wanachapa hao. Tuwapigie vigelegele hapo jamani. Tuwaangushie sasa madola dola hayo. Tuwaangushie madola. Hapo. Twende. Jamani, vigelegele kwao. Tuwatuze sasa. Tuwaletea hata nanasi. Hata nanasi zinaruhusiwa. Jamani, sijaona dola zikianguka hapo. Sijaona dola zikianguka. Alafu mmepoa. Hata vigelegele hamwapigii jamani. Mmechoka. Hey. Wow. Namna hiyo. Safi sana. Jamani, wanaweza hawawezi? Piga vigelegele kwao. Bado zingine zinakuja. Palisha Kibirizi. Wako vizuri.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Asante. Hao ni Glory na Hope. Asante. Haya, familia Mama Jai. Karibuni sana. Safi sana. Hao ni Hope Choir. Wanakuja namna hiyo. Vigelegele kwao. Wako vizuri. Safi. Jamani, tusiweke mikono mpaka tunapomaliza. Tukomboe wakati. Karibuni familia Mama Jai. Safi sana. Wakati wa mama yake mdogo anajiandaa. Hiyo ni familia Mama Jai. Wanakuja namna hiyo. Safi sana. Asante. Yerusalemu. Yerusalemu mko wapi? Wako wapi Yerusalemu? Yerusalemu wako wapi? Ehe. Nyete chini wako wapi? Nyete chini wako wapi? Wako wapi? Simameni, si nimesema msimame. Niseme nisiseme? Kwanza kabisa Mungu awabariki kwa huduma nzuri. Studio, naomba unitulize hapo kidogo ili ni jambo. Sisi sote tumebarikiwa na uongozi wa Jemedari Video Production umebarikiwa sana. Kwa hiyo uongozi wa Jemedari Video Production unatoa ofa. Unatoa nini? Ofa, si ndio? Mnisikiliza kwa makini, kwaya zote ambazo zimetoa huduma hapa, uongozi wa Jemedari Video Production unatoa ofa ya kurekodi video bure kabisa. Nisikie vigelegele jamani. Asante studio. Kwaya mmemaliza sherehe, mtaonana na Jemedari, mtaacha mawasiliano, atarekodi video zenu bure, wimbo mmoja mmoja bila gharama yoyote. Sawa sawa. Basi kama hujarekodi video, hiyo ni nafasi yako ya video ya majaribio, si ndio? Ili uweze kurekodi hata albamu, na tuna imani anafanya kazi nzuri na yuko vizuri. Asante. Lilikuwa ni hilo. Karibuni Yerusalemu. Hao ni Yerusalemu. Mama zake wadogo. Mama zake wadogo mjiandae. Mama zake wadogo mjiandae. Baba zake wadogo. Shangazi zake mjiandae. Haya, mama zake wadogo. Mama zake wadogo, karibuni kwa kuweza kuleta zawadi. Karibuni Yerusalemu. Hao ni Yerusalemu. Mama zake wadogo. Mama zake wadogo mjiandae. Mama zake wadogo mjiandae. Baba zake wadogo. Shangazi zake mjiandae. Haya, mama zake wadogo. Mama zake wadogo, karibuni kwa kuweza kuleta zawadi. Hao ni Yerusalemu. Mama zake wadogo. Mama zake wadogo mjiandae. Mama zake wadogo mjiandae. Baba zake wadogo. Shangazi zake mjiandae. Haya, mama zake wadogo. Mama zake wadogo, karibuni kwa kuweza. Vigelegele kwa madada. Wako vizuri leo. Madada oye! Mama zake wadogo mjiandae.
Asante. Lakini mkumbuke tumesema haturuhusi kuwapa mikono jamani. Unawapepea tu.
Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua
Wakimaliza wapite huku wasirudie hapa.
Asante. Mkimaliza kutoa zawadi mnapita upande huu ili tuweze kuchukuliwa kwenye video nzuri kabisa. Haya, karibuni kwa ajili ya kuleta zawadi. Karibuni sana mabinamu. Haya mabinamu, karibuni, tukomboe muda. Haya, shemeji zake wote mjiandae. Shemeji zake wote mjiandae. Baada ya mabinamu. Mabinamu karibuni muweze kuleta zawadi. Mama Edita. Haya, shemeji zake wote. Karibuni. Mabinamu. Mama Edita karibu. Karibuni kwa ajili ya uletaji wa zawadi. Kwa ajili ya uletaji wa zawadi. Hata wale wenye zawadi za mama, karibuni sasa. Uwanja ni wenu. Wewe safi. Familia ya Ezekieli. Hao ni wamama hao. Mama. Familia ya Ezekieli tayari. Familia ya Ezekieli. Kitongoji cha Nyamweha chini. Kitongoji cha Nyamweha chini. Kitongoji cha Nyamweha chini. Haya, ya Tumaini. Kwaya Tumaini tayari. Na mama kanisani. Haya, Tumaini karibuni kwa ajili ya kuleta zawadi.
Ni ya mama.
Hao ni jeshi kubwa bwana. Safi sana.
Ni ya mama.
Wapi vigelegele? Twende, twende. Hapo. Safi sana. Hao ni jeshi kubwa mama. Mambo yao si kitoto. Kikundi cha Mama Mary majirani. Ni kikundi cha mama. Wako vizuri. Hey! Namna hiyo. Twende. Wamama oye! Vigelegele. Haya, kikundi cha mama Nyamweha chini. Hicho. Kikundi cha baba. Kikundi cha baba Nyamweha chini. Kikundi cha baba. Safi. Twende. Hapo. Piga. Chapa. Twende. Weke. Alright. Kweli kweli. Hey, wewe. Wacha wewe. Woo! Aha. Baba oye! Wewe. Haya, majirani wote wanamkuta baba harusi. Majirani wote. Majirani wote wanamkuta baba harusi.
Wageni walikotokea Bango Beach, tafadhali. Wageni walikotokea Bango Beach. Baada ya hapo baba zake na bwana harusi karibuni. Bwana wewe. Jamani, makaka wanaweza hawawezi? Vigelegele kwao basi. Safi sana. Chapa, twende, chapa, twende. Anatetema huyo. Hao ni makaka wako vizuri. Wanaopiga mwingi hao. Cheza, twende, cheza, twende. Haya. Piga kigalelo sasa. Kigalelo. Kama kwetu harusi ya special yangu, mambo ni yente. We. Ehe. Unaona sasa? Piga kigalelo tena. Namna hiyo. We. Safi sana. Inapendeza ipendezi. Woo! Hao ni marafiki wa kaka zake. Anaupiga mwingi huyo. Safi sana. Bwana harusi huyo yuko vizuri. Haya, twende. Bwana harusi oye! Asante. Sherehe oye! Sherehe oye! Mambo ni safi sio safi? Oh, bado sijamaliza. Hatujamaliza, si ndio? Hatujafanyaje? Hatujamaliza. Hatujamaliza. Au mama wa bwana harusi, sijui ni watu gani wanaomtunza baba au mama wa bwana harusi, mko wapi? Subiri, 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 subiri. Jamani, marafiki zake, ndugu zake wa karibu, jisikie kuchangia chochote kwa kuleta hapa, uwe kama umetoa sadaka yako, na ukitoa unabarikiwa, si ndio? Alafu pia unakuwa umewekeza siku nyingine, na wewe ukipata sherehe yako na sisi tunakuja tunakuchangia, si ndio? Basi ni fursa ya zawadi kwa watu wote, watoto wakubwa, vijana, wazee, wote tukaribie mahali hapa kuja kuleta zawadi. Studio waweke mziki wakati unapokuja. Ndio tunamalizia malizia hapo. Kumbuka ulikuwa nami MC wako naitwa MC Felix, ukipenda niite kaka wa kilo, au sio? Mtu wa video anaitwa Jemedari Video Production, anafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Hata picha kali za mnato anapatikana huyo huyo Jemedari Video Production. Bila kusahau mapambo yetu ya siku ya leo yamepambwa na Mr. Justin. Justin, uko wapi baba? Punga mkono. Huyu ndio mpambaji wetu maarufu pale Kigoma mjini. Yaani kama ushawahi kwenda ukumbi wa Kibo ukiona mapambo yote basi ni huyu baba huyu. Yuko vizuri. Asante. Basi ni wakati ambapo tunakwenda kuombea zawadi pamoja na sadaka zetu zote, halafu tutaendelea kidogo. Karibu sana baba, uweze kuombea sadaka.
Sifa na heshima na utukufu kwa matendo yako makubwa ambayo Bwana umeyafanya. Asante kwa zawadi nzuri ambayo watu wako tumekutolea. Tunaomba Baba, kila mmoja aliyenyosha mkono wako ajili ya kutolea ukambariki, kumtakase.
Neema yako Mungu ikiendelee kuonekana katika kila mmoja ambaye ameinua mkono wako kutolea. Wabariki watu wote hawa ambao wametoa na wale ambao hawakutoa, Bwana wape cha kutolea siku nyingine kupitia jina la mwana wako Yesu. Amina. Amina.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Studio, studio, studio. Hatujamaliza. Hatujamaliza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani, bibi harusi anasemaje? Yaani leo ana furaha isiyo kifani. Sema furaha isiyo kifani. Alafu anasema leo anatamani aonyeshe uwezo wake wa kucheza. Wangapi mko tayari kumwona bibi harusi akicheza? Vigeregere kwa bibi harusi. Bibi harusi leo anasema anataka kujimwaya mwaya kidogo, si ndio? Si tumwache acheze? Au sio? Basi tusogee nyuma kidogo. Tusogee nyuma kidogo. Tusogee nyuma kidogo. Vigeregere kwa bibi harusi wetu jamani. Anapendeza pendezi. Jamani, bibi harusi anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Vigeregere kwake basi. Hapo sasa. Wewe. Usiwabanie mziki DJ, achia mziki baba. Wewe bi harusi wewe. Wacha wewe. Hey. Safi. Bwana harusi huyo yuko vizuri. Hey. Jamani, hata vigeregere. Tuwapigie vigeregere basi. Alafu tunaruhusiwa kuja kuwatunza, si ndio? Tunaruhusiwa kuja kuwatunza. Bi harusi jiachie mama, jiachie. Usimwogope mtu. Cheza kama hutacheza tena. Maana leo ni siku yako bwana. Wewe bibi harusi anaupiga mwingi. Zinakuja dola sasa. Madola yanakuja sasa. Namna hiyo. Safi kabisa. Hey.
Piga kabongo flava kanusu. Kama penzi wacheze. Wanakapiga kule.
Endelea kujiachia mama. Wewe taratibu namna hiyo. Mnahitajika uani. Asante. Kelele ya pili kwa bibi harusi wake. Kelele ya tatu kwa bibi harusi wake. Vigeregere. Asante. Basi ni ule wakati ambapo tunakwenda kufikia tamati kabisa ya sherehe yetu rasmi kabisa. Niombe kabla sijahitimisha studio. Kabla hatujahitimisha, Kwanza kabisa naomba niwashukuru wote ambao mmehudhuria katika sherehe hii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa sapoti, na pia palipo na mazuri huwa hapakosi mabaya. Kama kuna mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine nimeweza kumkwaza hata katika maongezi yangu, naomba anisamehe. Mmenisamehe? Mmenisamehe? Naitwa MC Felix, ukipenda niite kaka wa kilo. Napatikana kwa namba za simu 07 56 47 39 62, 07 56 47 39 62 mwisho, si ndio? Basi mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho kabisa wa sherehe yetu rasmi kabisa. Niombe baba mchungaji studio, naomba nitulize. Mchungaji, karibu kwa kuombea chakula pamoja na kufunga sherehe yetu rasmi kabisa. Kwaherini sana na Mungu awabariki.
Karibu mama mchungaji ufunge ibada pamoja na kuombea chakula.
Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali palipoinuka, Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka mwanzo wa sherehe hii, umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetulinda. Na sasa ni muda mwingine Yesu Kristo, tunahitaji kutawanyika kila mmoja akapate kuwa pamoja nawe, mfalme wa amani. Tusaidie, tutie nguvu, tuongoze, tuondokapo mahali hapa Yesu, ukaonekane ukijidhihirishe mfalme wa uzima. Ndipo ninakileta mikononi mwako hata chakula tunachokihitaji kuenda kukitumia Bwana, ukapate kukibariki na kukitakasa. Ukaonekane Bwana ukijidhihirisha kila mmoja atakayeweza kuhusika kwa ajili ya kuweza kutumia chakula hiki. Baba, ukapate kukibariki, ukapate kubariki kila mmoja, ukatuongoza na kutuinua, ukatupigana kutuinua, ukatuinue na kututia nguvu. Asante Yesu Kristo, asante Mwokozi, asante kwa sababu unaweza na unatosha. Asante kwa sababu ni mwaminifu na ni Mungu wa haki. Asante kwa kuwa tumesikia tutakwenda kufanya. Ni ndani ya jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mwombezi wa maisha yetu. Amen.
Basi naomba unitafutie mziki mzuri kabisa niweze kuondoa maharusi wangu hapa waweze kuondoka taratibu kabisa. Studio, weka mziki wakati maharusi wetu wanatoka nje. Jamani, hata vigelegele vya kuwasindikiza hakuna. Safi sana. Okay. Safi kabisa. Hapo ni bam bam. Wanaondoka namna hiyo. Dada zake wanakwenda kumsindikiza sasa. Namna hiyo. Safi kabisa.
Haya ni vumbi kutoka. Aingia nyumba kubwa Mungu kwanza huyu. Nye tokeni hapo.
Mpisheni kameramani. Mnamlazimisha.
Wewe muwe bisiri mukanda ye.
Muvyeyi, muvyeyi, muvyeyi.
Isira kwanza uno, sio kazi yenu hiyo. Uraba umugeni unda hatora ipicha ngaha.
Jamani, taratibu tutaingia tu ndani. Naombeni hapa nipate picha yangu ya kuogopa kuingia ndani. Naomba jamani. Sogea, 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 sogea. Ehe, safi. Sogea nyuma tena. Sogea nyuma tena. Uwaneni tu, hamna shida. Tutazi. Bibi harusi ingia ndani, tunakusubiri wewe. Anaro sogea huko, sogea huko. Ehe, sogea nyuma, sogea nyuma Anaro. Sogea nyuma Anaro. Ehe, bibi harusi sogea sasa hapo mbele. Tuingie ndani. Sogea bibi harusi, sogea. Ehe, hatua moja mbele. Bibi harusi, mkono wako wa kulia twende kwenye kitasa tu.